Najua una makalio makubwa na matako makubwa sawa, lakini ndo utulii bibi wewe. Siku kuna watu mkiamka mkijikuta wa makalio mnayolingia hayapo, sio mtachanganyikiwa kiasi gani. Mtu katoka out yuko na mume wake yuko na mke wake. Wametoka out, wewe tena na makalio yako utulii. Kila wakati unaenda chooni up and down chungu mzima mpaka unanuka mavi. Unakaa upande upande unajibinua binua kila saa, unamwangalia mume wa mtu kwa mahaba kama umekalia kidole kinakutekenya. Kama umekalia upupu unakuwasha, una utu wala utulivu. Mtu mpaka anajua hapa mimi nadangiwa live. Anamchukua mke wake anaondoka zake anakuacha hapo hapo. Ujisikia aibu. Mtu mpaka kaja pale na mtu wake juu akawaacha wanawake wote ni makalio, kwani hajawaona? Mpaka kaja naye yeye. Na nyie ndio mnaonekana mpaka sometime wanawake wenye makalio wanaonekana hawana akili, akili zao zimekalia matakoni. Mnaishia kutumika huku nje, watu wanawaoa ndani wanawake wengine. Yaani nyie mnatumika nje, ndani anaolewa mtu tofauti kwa tabia zenu hizo za kujinanilii, kujidangisha dangisha ovyo. Tabia gani? Mimi siku nikute nimekaa na mume wangu. Siku nikute nimekaa na mume wangu sehemu alafu jipitishe. Sijui nitakufanya kitu gani. Sijui nitakufanya kitu gani. Ndio utanijua kama mimi sina shepu alafu najipitisha pitisha bila sababu za msingi. Yaani unajidangisha, unamdangia mume wangu mpaka anajua wewe. Hey, utaujua uchizi wangu.